Majina naitwa Dan Ogola toka Obama Estate. Mimi ni mtu wa duka, nauza bidhaa kama sukari, unga na majani na zile vitu zote za mahitaji ya nyumba. Leo tuko hapa kuonyesha jinsi ya kupanga duka, kwa njia nyingine inaitwa display, na venye inaweza kuwafanya uvute customer ili kuboost mapato yako kwa biashara. Sasa tukiongea mambo ya light, mimi kwa duka yangu niko na bulbs nane, zote nikiwasha, kila bulb iko na kazi yake na zinanisaidia kwa kuuza. Kuna ile bulb ya kuvuruta inaitwa attractive bulbs. Hiyo inaonyesha wakati na blink, customer ataangalia bulb, in the process anaangalia bulb, kuna product ataona. Light ya pili ni ya display. Pata mahali umepanga vitu mzuri, light iko juu, inaonyesha bidhaa kutoka juu hadi chini. Light ya tatu ni ile ya warm. At least kuna ile joto kwa duka hiyo kidogo tu, anapata at least hapa is somehow homely. Impulse buying huwa inakuja na good display. Ukidisplay vizuri, kuna lighting, attractiveness, impulse. Kitambo nilikuwa na make 15K, saizi naweza make 40 to 30, niko na improvement. Now customer wameongezeka juu ya ile attractiveness. Ukifanya hivyo, hata we mwenyewe utapendezwa na utaona watu watakuja juu ya ile attractiveness umefanya kwa duka yako. Tukiangalia usafi wa products, usafi wa products, kitu ya kwanza inasaidia customer kujua hata wewe pia ni mtu msafi. Customer hapendi vitu chafu. Ukipea customer kitu safi, iwe ni chakula, ataichukua bila kuibagua. Mimi ni nauza mchele, mchele yangu huwa safi kabisa. Niseme customer mwingine ama mtu wa duka mwingine aende ama aiweke mahali kuna vumbi, customer akuje kununua, hata kama unauza shilingi 100 na inafaa iuzwe 120, customer hata inunua juu ya bei. Atasema heri anunue pesa mingi na ni safi original kushinda kununua bei ya chini lakini sio safi. Sasa usafi, bei ya bidhaa zinaendana. Ikiwa safi upige bei itaenda, but ikiwa chafu upige bei ya chini kabisa, hata upeane bure haitaenda. Kama wewe ni mtu wa duka, tengeneza shelf zile zinaweza accommodate kitu kimoja, but zingine uweke nyuma. Kwa ile tulisema first come first go, hiyo inasaidia hata kwa upande ya expiry. Kitu ya pili, wewe mwenyewe uko na nafasi, ukiitishwa kitu si eti usongeze kwanza uweke hii. Sasa hiyo kuna customers wengi wanakungoja, inatakikana kama ikuitisha kitu uko na space ya kukimbilia kuichukua na kupeana dakika kidogo without wasting time. Good display helps in space management, hata wewe kuwa na kazi rahisi ya kuuza. Unaweza fanya display yako ikuwe in, uwe na kaunta mbili ama place zingine unaweza pata kusaidia customer mwingine kama mwingine bado anangoja. Tena inakusaidia mwingine akiwa nyuma unaweza muona, si eti huu mwa mbele peke yake ndio unamuona. Tena pande ya security inasaidia yule mwenye ako nyuma yako, hujui kama ni mwizi kama hujamuona ama hujui ana kuna fira gani, lakini ukimwona kwa umbali utaweza kumsaidia ama kumsalimia ama kumwambia ngoje juu umemuona. Hiyo ni good display. Lakini kama huko umemuona, unaona tu wa mbele, atasema umemwassume na yeye atakasirika, na ataenda aseme uko slow. Kwa wale wote wamenisikiliza, nimesema asante. Najua umejifundisha kwa vitu mingi kupitia kwa hayo masomo tumekuwa nayo. Ukitaka kucomment, ucomment hapo chini. Ukiwa na maswali, tupatane mess. Asanteni.